Wahitimu wa mafunzo katika vyuo mbalimbali vya kijeshi nchini wametakiwa wasiridhike na hali ya kielimu walionayo, bali wajiendeleze kitaaluma zaidi ili vyombo vya majeshi viendane na kasi ya kimataifa, hasa katika kipindi hiki cha sayansi na teknolojia. Tupe taarifa zaidi.
Mkuu wa utumishi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania Meja Jenerali Harrison Masebo ametoa rai hiyo kwenye maadhimisho ya ufungaji wa mafunzo ya kijeshi katika chuo cha kijeshi cha Kihangaiko kilichopo kijiji cha Msata Chalinze mkoani Pwani, ambapo jumla ya vijana 2019 walifanikiwa kuhitimu mafunzo hayo. Aidha, Meja Jenerali Masebo amewasisitiza wahitimu wao kuendelea kuzingatia nidhamu, utiifu pamoja na uaminifu, hivyo kwa kuzingatia hayo watafika mbali na hatimaye kutimiza malengo yao ya taifa kwa ujumla. Amewaasa kutoshawishika na kujiingiza kwenye vikundi vyovyote vya uvunjifu wa amani, bali wawe mstari wa mbele katika kulinda na kulitetea taifa kama kiapo chao kinavyobainisha.
Niwaambie kwamba mafunzo mliyoyafanya yanaonyesha ni namna gani nyinyi mmekuwa tayari, lakini hii ni mwanga mdogo tu. Mtakapomaliza hapa mtagundua mna mambo mengi ya kujifunza. Mnatakiwa mjiendeleze zaidi na zaidi. Dunia imebadilika.
Katika ufungaji wa maadhimisho hayo kuliambatana na maonyesho mbalimbali ya kijeshi toka kwa wahitimu ambao hakika yalitia fora.
Walioko mbele yako.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.